Mama Samia safi! Mheshimiwa mbunge, ndugu yangu, rafiki yangu Hamoud Abu Juma safi! Madiwani Shumata. Mheshimiwa mgeni rasmi, kiongozi wangu, mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, mdogo wangu, my brother Ali Salim Hapi. Kwanza salamu alaikum. Hii salamu ya kwanza ya kiongozi wetu kakaangu Ali Salim Hapi, mdogo wangu, salamu alaikum. Umeona mkutano wa Kibaha vijijini huu? Hii standard ndiyo mmeiset nyinyi kwenye secretariat. Hongereni sana. Mkutano mkubwa, watu wengi, hamasa imenona, hamasa oye! Na hii standard ndiyo ambayo ametuelekeza mwenyekiti wetu na mgombea urais Daktari Samia Suluhu Hassan, na tunaifanya nchi nzima. Watanuna sana. Mengi yamesemwa kuhusu sifa za mgombea urais. Sitaki kuchukua mkutano wa kiongozi wangu mjumbe wa NEC, katibu mkuu wa jumuiya ya wazazi. Yeye ndo mwenye mkutano, mimi nimechomekea tu. Lakini niliwaahidi mheshimiwa mgeni rasmi, ndugu yangu, rafiki yangu, mwenzangu, Mkariakoo mwenzangu, ambaye huku ndio kwao, alinialika mwanzoni mwa mwaka huu kufunga na kukabidhi zawadi kwa washindi wa kombe. Lilikuwa kiitwa kombe gani? Samia? Ndio, alinialika Samia Cup hapo. Nikaja na familia yangu na nikagawa jezi, mshindi nikatoa zawadi ya kombe kwenye viwanja hivi hivi. Lakini ikanijia tu, wala alikuwa hajaniambia kwamba bwana huyu atanialika tena Kibaha vijijini kwenye mwezi wa 8 wa 9. Kwa hiyo mimi nikasema pale, inshallah tutakutana tutakapozindua kampeni na wakati wa uchaguzi mkuu. Nimekuja sijaja, niliahidi nimefanya, kama CCM inavyoahidi inafanya. Kwa nini nimerudi tena? Ndugu zangu, hii mlionayo Hamoud Abu Juma ni tunu. Ni tunu. Huyu amekulia kwetu Kariakoo kwenye kata ya Jangwani, naye mwananchi mwenzetu. CCM oye! Wakati wa kura za maoni 2025 kabla hazijapigwa, yakaanza maneno maneno, watu wakanituma, kamwite ndugu yako kama Kibaha wanachoka na mambo mazuri, sie Ilala na majimbo ya Dar es Salaam tunamtaka. Yaani maana yake nini? Mngempoteza Hamoud angekuja kwetu Kibaha na ni Ilala. Hamoud ni tunu. Hamoud anapendwa kweli kweli. Hamoud ana utu. Nimekuwa naye yeye akiwa kakaangu, wallahi na hapa namshuhudilia Hamoud hajapatapo kugombana na mtu hata siku moja. Sie wengine katika makuzi yetu wote ngumi zilikuwa mkononi. Hamoud muungwana, anacheka na kila mtu, ameleleka. Alafu Hamoud kwenye siasa Sisi wengine watoto wacheza mpira. Hamudi ameleleka na wanasiasa, ana historia ya kisiasa. Baba yake alipata kuwa meya wa jiji la Dar es Salaam, meya wa manispaa ya Ilala, diwani kwa miaka mingi, na nimemuona hapa baba yangu Mzee Abu, kwa heshima na taadhima na kuomba upunge kidogo, kama ulisalimia nami nikuone mzee wangu. Amenilea yule mwalimu wangu wa kisiasa. Na mama yake Hamudi, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa katika jumuiya yako mzee kakaangu Hapi, alikuwa mwenyekiti wa wazazi mpaka nimeteleza bwana. Mwenyezi Mungu msame mamangu, same. Mdomo mnasema ulimi hauna mfupa. Mwenyekiti wa wazazi wa wilaya ya Ilala kwa miaka mingi. Sasa hivi pia ni kiongozi naambiwa wa wazazi. Kwa hiyo ameleleka katika mifupa ya kisiasa. Ana haki ya kuja kwenu kuwatumikia. Sasa huu sio mkutano wangu na nimetoka mbali Kariakoo, lakini niwaambie ndugu yangu ule, wakati nazindua kampeni siku ile ile jimbo la Chalinze walikuwa wanazindua, akawasha gari kutoka kote Chalinze kuja mpaka Kariakoo kuhudhuria mkutano wangu, na akasema maneno makubwa, ananijua vizuri, akaniombea kura. Kwa nini mimi nisije kwa ndugu yangu? Nimeacha mikutano chungu mzima jimbo la Ilala na Dar es Salaam, lakini yule ndugu yangu, my blood, naombeni msimuache, naombeni msimuache. Alafu ana subira, nimalizie, ana subira. Sitaki niwachoshe sana. Sina baya, sina baya kama Pacome, au sio? Ila sisi Wazalamu kwa Yanga utwambii kitu. Ndugu yangu Hamudi, mpaka wamenipoteza kwa mambo yao ya uyanga Yanga. Hamudi yeye ni sehemu yetu. Nawaomba msimuache, nisiwachoshe. Kuna mkutano mkubwa mwingine itakuja, ndugu yangu, nitarudi tena. Hapa ni nyumbani. Alafu mi kwa sasa hivi sina mke, nimeona vitoto vitoto hapa. Baba yangu mzee Hamudi, nisirudi uchaguzi ukikamilika nitafutie mke. Asanteni sana. Naambiwa
Hujaambiwa unasema unaachaja sana, sio nataka kuolewa wewe.
sawa sawa. Ananibonyeza hapa Hamudi. Wakati ule nagombea kura za maoni, yakaandikwa maneno na yakasemwa, msimchague diwani Haji Manara Kariakoo, kisa anaoa oa sana. Sasa nikawauliza, nataka niolewe mie? Ndo ananibonyeza CCM oye! Hamudi Abu Juma oye! Mama Samia oye! Madiwani oye! Hafi oye! Hafi oye! Uchungu wa mwana, uchungu wa mwana. Asanteni sana, shukran. I love you Hamasa, eh?